Waliopoteza wapendwa wao katika ajali hizo mbili. Tunatumai kwamba tuendelee kuwa tu waangalifu pale barabarani. Na tukisonga mbele kule Mombasa, polisi wanaendelea na msako mkali wakiwatafuta vijana wa genge ambalo limekuwa likiwahangaisha wenyeji. Vijana hao wamekuwa kero kwa watalii wanaozuru eneo hilo, huku visa vinavyorekodiwa vikionyesha wakiwaibia mali yao. Kevin Mutai kutoka Mombasa anaarifu zaidi.
Mji wa kale hapa Mombasa umeingiwa na kero ya utovu wa usalama na kusababisha baadhi ya wenyeji kukosa usingizi. Wiki iliyopita, kanda ya video iliyonaswa na kamera za CCTV inaonyesha jinsi vijana wanaowaibia watu simu na bidhaa zinginezo.
Watoto ndio wanazidi kufanya uhalifu, wanaenda wanavuta bangi, mtoto anakaa hana kazi, inamjia fikira mbaya mbaya. Unajua kama huna kazi zinakujia fikira mbaya mbaya.
Inasemekana genge hilo linawaandama wageni wanaofika na huenda likatatiza biashara na hata utalii hapa Kibokoni, kwani wengi wao hufika eneo hili kununua bidhaa, kujifahamisha kuhusu tamaduni na historia ya kale ya mji huu.
The Old Town is a really nice place, yeah, but there are some new construction buildings, yeah. I don't know whether they fit.
Vile ni watoto wadogo wanahadaika kuona kwamba labda wanaweza mpora mzungu simu au kamera nini wapate chochote.
Preferably naona wana target wageni kwa sababu according to wao ama vile nimejaribu kufuatilia, ni mgeni ukishamfanyia hivyo hakuna exhibit. Leo umemfanyia, kesho ameondoka.
Hata wageni pia wakisikia mambo kama hayo hawawezi kuja tena kutembelea hapa, na sisi tarajio letu kubwa ni wageni hapa.
Baadhi ya wakazi aidha wanawalaumu wazazi kwa kuwatelekeza wana wao. Kadhalika, polisi wameshika doria huku msako dhidi ya vijana hao ukiendelea. Pia wamewahakikishia wanaofika eneo hilo usalama wao, kwani idadi ya maafisa wa usalama imeongezwa kupambana na uhalifu.
Kumaliza uhalifu na Kibokoni ni wazazi wenyewe wakae na watoto wao wawafundishe maadili mazuri.
We are coming for you. That one has got no option. We are not going to allow anybody to stay and yet is making the life of others difficult.
Maafisa wa polisi wako mbioni kuwasaka vijana hao ambao wanawahangaisha wakazi katika mtaa huu wa Kibokoni, huku wakiwataka kujisalimisha mara moja. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.
Na tume ya IEBC.